Zilisoma 10-7, try 2 kwa try 1. So unaona kuna ushindani mkali kwenye timu za raga wakati season inaendelea kusonga. Nao Menengai Oilers ambao ndio washindi wa ambao tunasema aje, defending champions. Menengai Oilers ambao ni defending champions wameshindwa ku maintain ile the aggression ama the aggressiveness kwa hiyo game. So
Wale players wa raga wanga wana bidii sana yani. Yaani raga huwa imeiva tangia chini, kutokea chini hadi juu. Yaani mtu akicheza unadhani anachezea kimataifa na kumbe ndo mwanzo anaanza, lakini support iko chini. Angalia hao wenye wamepandishwa ngazi kutoka nini timu tofauti tofauti, lakini huoni wizara ya michezo ikiingilia katikati. Mi ningeomba angalau waangalie effort yao, at least waweze kuwapea motisha na waendelee kufanya kazi. Wajua katika ulimwengu wa sport unaambiwa ukiona kuna baadhi ya michezo inachezwa vizuri na kuna manufaa au kuna benefits, egeza huko, invest huko. Unaangalia kitu kama mbio, riadha, vile wanaweka huko effort nyingi, ningeomba zile efforts pia waweke kwa rugby, ndo at least wapate motisha kuendelea kucheza.
ukiangazia, tukisema tunaangazia kwenye raga, unapata Kenya tulikuwa relegated, tuko kwa mbio za kwenda kupandishwa ngazi. Umeona Uganda wamemention timu yao ambayo imeenda kwa camping ili waweze kujitayarisha kwa African Sevens, lakini Kenya bado hawajataja timu, kumaanisha bado tuko nyuma, hata kama tunasema oh, tunapambana. Ukiangalia Uganda ambao ndio watetezi wa kikombe cha African Women's League washataja timu yao, washaipeleka camping, hata kama bado kuna ligi ambayo inaendelea ambayo inaitwa the Uganda Nile Special Sevens inaendelea, lakini Uganda wametaja kikosi chao. Sasa Kenya bado tumebaki nyuma, hatufuati tunasema nini?
Utaratibu ule, yeah.
We are not following the trends.
Yeah.
So sisi tunataka kwenda kisisi, hatuangalii viongozi. Uganda ndio hao wametaja kikosi chao kishaenda camping. Kenya bado wachezaji wetu wako hapo wana nini, na mchezo wenyewe uko Septemba tarehe 13.
Yaani hao Uganda wanafanya kazi kwa ukaribu sana na leadership yao.
Kabisa.
Unajua Kenya rugby iko na uwezo wa kuenda kupata kuendelea mbele, lakini shida ni hawa approach wale sponsors kuwaambia. Unajua hakuna vile sponsor atakataa kuja kunini na anajua hii timu iko na ability ya kuja kushinda in future. Obviously watakuja, lakini shida ni moja, sioni zile bidii au harakati za au mikakati imewekwa at least ya kuweza kuconvince wale au kuvutia wale wawekezaji wakuje wawekeza katika timu za rugby.
So si tunasema kama spoti tunasema aje, inabidi the body that is governing the rugby games ama KRU itabidi wamewajibika juu tunaona huyu anaitwa nani, Mutai, Alexander Mutai. Mutai anafanya kazi safi, hatuna maneno na yeye, lakini ukiangalia Ministry of Sports inalalisha hapo hivi, so inafaa wasaidie kufund juu ni vibaya Kenya tukiwa tumetolewa huko alafu tushindwe kurudi na tumepewa chance ya venye tunaweza rudi kwenye World Rugby.
Wajua michezo mingi inachezwa kwa mfano kama football wakati wa sherehe kama Madaraka, unapata michezo ambayo ina nini sana ni kuruka kamba, kukimbia, kucheza mpira, lakini sijaiona wakisema rugby inachezwa leo. Unajua rugby ikichezwa hata kama mtu haijui vizuri, wanafurahia sana kuangalia ule mchezo vile wanacheza, lakini hawahusishi vizuri. Sasa sijui tutalaumu wachezaji, tutalaumu wizara ya michezo au uongozi. Wewe kama nguli wa raga, labda utueleze tunaweza mlaumu nani?
Kile ambacho nitasema ni kwamba kama mchezaji wa raga, mimi nilikuwa mchezaji, mimi ni mchezaji wa raga.
Naam.
As a rugby player we are always ready. Hatunanga ati sijui tutaitwa ati tungoje tupangwe.
Tufanye mazoezi.
Hapana, sisi tukiitwa tu tukiambiwa kuna mchezo tutacheza, ni ile hatupewi hiyo chance. Hadi kwenye vyuo vikuu unapata mchezo wa raga wakati wa cultural week, michezo hizi zingine zinapata display, lakini rugby haipati display.
Naona kidogo rafiki yetu hapa anatuambia hello mkuu, inakuaje vipi uko chonjo?
So
Ndio mtaa following you sir, Liverpool game today waiting tufinye mtu. Na huyu ni shabiki wa Liverpool.
Wewe shabiki wa Liverpool, tunasema ni sawa.
Asante sana Rana.
Wakufinywa watafinywa. So vile nilikuwa nasema ni kwamba rugby players we are always ready. Alafu kujulisha tu wasikilizaji ni kwamba kuna michezo za nationali. The secondary school, Kenya Secondary School Sports Association Games Nationals zinachezewa hapa Kakamega School. Kuanzia timu zilikuwa zinawasili hapo jana. Mchezo huo unaenda hadi tarehe 5. So tunangoja tuone ni nani ambao wataenda kutuwakilisha kwenye East African Federation ama Federation of East African Secondary School Sports Association pale Rwanda.
Labda uweze kuchanua msikilizaji, wajua mara nyingi katika spoti, football, mara nyingi mtu akitaka kwenda kujiunga na timu mara nyingi anaambiwa lazima ukuwe mwanafunzi wa shule hii au ukuwe mkazi wa eneo hili. Lakini katika raga labda mtu atafanyaje? Labda mtu anahisi kutaka kucheza na hajamaliza masomo yake, labda hajafanikiwa kuendelea na masomo yake, lakini anatamani kucheza timu fulani ya shule fulani, ama labda kuna rugby timu yenye labda si ya shule lakini iko tu mtaa fulani, labda ni criteria gani ambazo wanaangalia na anaweza jiunga vipi?
Kama raga huwa tunasema for as long as you can carry the ball you are fit to play. So rugby hatunanga ati sijui lazima ukuwe mwanafunzi ama ukuwe mwalimu ama sijui ukuwe uko wewe ni player. For as long as unajua basic rules na uko willing. Juu sisi kama uko disciplined, your perseverance na unajituma, mbona usicheze? Hatuna ati sijui lazima ukuwe unatoka area hii, hapana. Kama kuna timu hapo karibu na wewe na unatamani kujiunga nayo, ni wakati wako. Wewe ingia kwenye timu, show your best, hujui nani atakuona. Hivyo tu, hakunanga ati sijui oh, hapana. Rugby haina siasa. Tunasemanga East West we are still brothers.
Natumai msikilizaji umesikia. Kwa hivyo kama una ari na mori ya kutaka kucheza rugby, unaweza jiunga na timu yetu iko karibu na wewe. Bora kikubwa ni nidhamu, discipline.
Alafu niulize, kuna hii ligi ya wanawake ya soka ya dunia.
ya Women World Cup inaendelea na naweza kushangaza sana, Nigeria imepigwa na England.
Wamepigwa.
Wametoka 0-0 alafu wakaenda penalty. Yaka shootout zilikuwa England ili win 4-2 kwa penalty. Unajua nini, Nigeria ilikuwa timu ya kwanza kuvunja rekodi kufika nini 16 bila kupigwa.
Round of 16.
After South Africa jana kupigwa Banyana Banyana hiyo ikupigwa na Amerika. So tulikuwa tumeweka matumaini yetu kwa Nigeria, lakini at least imejaribu hata kama imepigwa, sababu ukiangazia historia ya England si mchezo. Lauren nani anaitwa Lauren huyu brother wa James Lauren huyu amepewa red card lakini still wakashinda. Kwa hivyo tumeshukuru penye tumefikia sisi kama Afrika.
Huwa tunasema mbele nyuma kongole kwa timu ambazo zinatuwakilisha kule juu zaidi, kwa sababu Afrika sisi hushinda pamoja, sisi hukaa kimoja. Hatusemi oh sisi ni wa Kenya, sisi ni wa nini, hapana. For as long as kuna timu ambayo inachezwa dhidi ya timu za Marekani ama timu za Uingereza, huwa tunasema sisi ni Africa, we are not South Africans, we are not Nigerians, we are Africans.
Na taarifa nzuri sasa hapo kwa Nigeria, hata kama imeshindwa, wameambiwa kila mchezaji atapata milioni 7 kwa kushiriki tu, ukuwa ulicheza au kucheza, lakini timu yake imeenda pale, uliandamana na kile kikosi, unapewa pesa.
Sawa.
Tumalize. Ulisema 30 minutes.
So long
Hebu
haiwezi kuifika 30 minutes.
Iko 15. Nimebakisha hapa kidogo.
Oh, sasa si unajua umelenga yako ba.
Iko almost. Iko almost. Sasa pale pale kwa historia ya Nigeria katika michuano ya miondo katika raundi ya 16 bora imekuwa timu ya kwanza Afrika bila kufuzu bila kupigwa baada ya kushinda dhidi ya Haiti bao 1-0, Denmark bao 1-0. Hapa iliweza kuwachachavya na kuwarindima China 6-1 katika kundi D, lakini kwa bahati mbaya tu imeweza kutolewa na Uingereza. Msikilizaji, unaambiwa siku zote hakuna refu lisilokuwa na mwisho, ndo tunatia kikomo katika uchambuzi wa spoti.
Ndani ya HUBZ Radio, kipindi kikiwa Ulingo wa Spoti. Nimekuwa wako nahodha Robert Mutasi pamoja na mwenzangu
Malon Lichuma. Yes. Space. Space bar.
Space.
Uko space bar.
Okay.
Aje. Hata kama ni 30 minutes unless tukuwe na vitu mingi ba.
Though nilikuwa nataka kuzungumzia ya nani?
Mbona uliacha
Mbappe, lakini nimeacha.
Mbona?
Vile umesema tuache, tunamaliza
Mimi unajua nimeangalia sioni story.
Iko, nilikuwa nataka tusongeshe hiyo ndio nikuje nimalizie kidogo.
Bana, niliingia kuongea rugby ukakata yako.
but Sasa nataka kutuelaborate ile ya rugby. At least tukue na